Wananchi wanakaribisha kuja kununua mbegu bora za malisho ya mifugo ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kitengo cha nyanda za malisho, ambapo watapata elimu itakayoleta tija kwa mifugo nchini. Daktari wa mifugo shamba la mafunzo ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Winifred Ngilangwa, anatueleza juu ya hatua za uvunaji, mazingira ambayo mbegu hizo zinaweza kupandwa na kustawi, na virutubisho ambavyo vinapatikana katika nyasi hizo kwa mifugo.
Tuko tunaandaa mbegu ya malisho ambayo inaitwa Juncao, na process hii tumeifanya kwa kukata kwanza hayo malisho, lakini pia kuweka katika vipande vidogo vidogo, lakini pia kuyaweka kwenye mifuko ambayo inatumika kuyasafirisha hayo majani ambayo ni mbegu. Na hizi mbegu zimekatwa kiasi cha tani 8, yani kilo 8,000, na zimenunuliwa na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela ambacho kinapatikana Arusha. Kwa hiyo katika hii nusu eka ndio tumeweza kuzalisha kilo 8,000, yani tani 8 za hii mbegu yetu ya Juncao. Hizi mbegu zetu sisi zinakaa baada ya miezi mitatu, mkulima anaweza akazivuna. Lakini pia sifa yake kubwa ni kwamba mfano kama kwenye hii Juncao ambayo tuko leo hapa, yenyewe ni kwamba kwa kipindi hiki ambacho ni kama cha mvua, ni kwamba baada ya miezi mitatu mpaka minne utaanza kuvuna. Lakini pia uzuri wake ni kwamba ukivuna zinachipua tena. Kwa hiyo unapanda mara moja tu. Wewe kazi yako itakuwa ni kuvuna pamoja na kupalilia, lakini zinachipua zenyewe na zinaweza zikakaa mpaka miaka 5. Mbegu hizi za Juncao zenyewe hazichagui kwa sababu hii mbegu ni hybrid. Yaani ilichukuliwa mbegu ya kienyeji ikachanganywa na mbegu ambayo ni ya kisasa, na mbegu hii inastahimili mazingira karibia yote. Lakini pia sifa yake nyingine kubwa ni kwamba inastahimili mazingira ya ukame. Kwa hiyo inahitaji maji kidogo sana ili kuchipua. Kwa hiyo mazingira yote yale ambayo yapo, hii mbegu inaweza kufanya vizuri. Majani haya ubora wake ni kwamba yenyewe kama nilivyosema, hii mbegu ni hybrid. Kwa hiyo maana yake ni mchanganyiko wa mbegu mbili ambazo zimetengeneza mbegu bora zaidi. Ubora wake wa kwanza ni kwamba ni mbegu ambayo ina kiasi kikubwa cha sukari, ina ongezeko la sukari ukilinganisha na ile mbegu ya kawaida ambayo ni ya kienyeji. Kwa hiyo maana yake inamsaidia ng'ombe kupata afya nzuri, lakini pia inamsaidia kwenye uzalishaji wake ambao tunazungumzia uzalishaji wa maziwa, lakini pia kwenye mwili wake kuukuza kama ni uzalishaji wa nyama. Kwa kwenye idara yetu ya shamba la mafunzo, sisi tunahudumia watu mbalimbali. Sisi watu wa kwanza ambao tunahudumia ni wanafunzi wetu ambao wanasoma katika chuo chetu kikuu cha Sokoine, ambao ni wanafunzi wa sayansi ya wanyama, lakini pia wanafunzi wa nyanda za malisho. Lakini ukiacha wanafunzi wa chuo kikuu, pia tunahudumia watu wengine wote waliobakia, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo hatuchagui kama ni kampuni, shirika au taasisi. Sisi ni mtu yeyote ambaye anakuja, sisi tunamhudumia. Tutamhudumia kwa kumpa elimu, lakini pia tutamhudumia kwa kumuuzia mbegu ambazo ni bora kwa ajili ya malisho.
Naye Yeremia Ntandu, daktari katika shamba la mafunzo ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, anatueleza ujazo wa mbegu hizo na umuhimu wa kupima mizigo ya mbegu, vilevile umbali wa kusafirisha mbegu hizo na matunzo yake baada ya kupanda katika eneo husika.
Na haya malisho tumeyakata na idadi kubwa yako tani 8, na maana kilo 8,000, na tumefunga katika ujazo wa aina tatu. Kuna ujazo wa kwanza iko kilo 40, ujazo wa pili kilo 50 na ujazo wa tatu kilo 60. Na tuna mizani yetu pale ambapo tumeonesha kabisa kila kiroba ambacho kimeandikwa pale ni ndio vile ambavyo tuliweza kupima. Swala la kupima ilikuwa ni lazima kwa sababu mahitaji ya wanunuzi wetu walikuwa wanataka tani 8. Sasa tusingepima wasingeweza kujua kwamba hapa ni idadi kiasi gani. Na pia ukipima utajua pia gari gani unaweza ukatumia ambalo litamsapoti mtu ili kusiwe na usumbufu njiani, na pia uaminifu kwa yule ambaye anapokea mzigo ambao tayari uko kiasi kile ambacho tayari alikuwa amekiagiza. Kwa wale ambao wako mbali na mkoa wa Morogoro, labda wangekuwa na maswali ya kujiuliza, je, hii mbegu ina uwezo wa kukaa muda gani mpaka ikaharibika, au inakuwaje kama nikanunua alafu ikaharibika njiani? Ni rahisi sana. Hii mbegu inaweza kukaa kuanzia siku 3 mpaka siku 4 na ikasafirishwa ikawa iko salama na ukaipanda ikakuletea ikaleta mazao mengi.
Na pia kama unataka ikae muda mrefu, huwa tunaiweka pia, tunaiwekea maji ili isifanye nini, ili isivunde au isipoteze yale maji ndani yake ikashindwa kuota. Kwa hiyo ukiwa Tanzania au ukiwa nje ya nchi, mbegu hii unaweza ukaipata na ukapanda na ikakuletea mazao. Hii mbegu ya malisho ukiichukua, gharama yake ni ya kuitunza ni wakati mwingine hamna kabisa, kwa sababu inahitaji tu mbolea kama ya wanyama, samadi, alafu na eneo unapalilia tu kwa jembe, na baada ya hapo mbegu hii itaendelea kukuzalishia wewe. Utakata alafu itachipua tena, utakata itachipua, alafu utaendelea. Na pia haina magonjwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu yeyote, ni rahisi sana kukaa na hii kuweza kuwa na uwezo wa kuwa na hii mbegu mtu yeyote. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mahali hapa kuja kununua hii mbegu kwa sababu matunzo yake ni rahisi sana.
Katika kitengo cha shamba la mafunzo, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA lina mashamba ya kuzalisha nyasi za malisho za aina mbalimbali zinazotumika kutengeneza chakula cha mifugo, ambapo jamii inaweza kupata elimu juu ya namna ya kuzalisha na kuchakata ili kusaidia kuleta tija kwa mifugo nchini. Asante, mpaka wakati mwingine.
Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao vipando, mifugo na misitu yapo SUA. Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama, unazungumzia SUA. Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Oh, SUA.